Lakini siku moja mtumishi wa Mungu Yohana na Petero walikuwa wakikwea kwenda mlimani saa ya saa 9 kusali. Walipofika katika huo mlango, wakakutana na huyo kiwete. Alikuwa ameombaomba tangu tumboni mwa mama yake. Ikafika wakati wakamwambia, "Tunaomba tupe sadaka." Lakini Petero na Yohana hawakumjibu. Jinsi maisha yako leo, kila unapoamka unaomba Mungu nisaidie, unapoenda kazi unapata pesa, lakini hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize mbona. Uliza mwenzako mbona. Uliza mwenzako mbona. Unahubiri wote. Uliza mwenzako mbona. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfanyabiashara mzuri, unapofungua biashara yako wateja wanakuja, lakini bahati mbaya ichenji pamoja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ache niliana na hoteli sukari 50, machani 20, wanasikia bagete. Hizo neno zimepita kama mkutano ehe nikiende, ehe nikiende, ehe. Kwa mia anakwamba vitu vya 300 kuliko mwingi senti chenji. Bwana Yesu asifiwe. Kiwete si lazima awe mtu aliye kilema miguu. Kiwete si lazima awe mtu ambaye hatembei ama mtu ambaye haoni. Kiwete hata katika biashara yako unasukua, una kiwete ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alipokuwa amekaa katika huo mlango, kila mtu anaingia wanamuomba, kila mtu anaomba. Wengine wanaweza kuwa walikuwa wanamkataza, wengine bali kumekataa, lakini acha nikwambie mpendwa, jioni ya leo na majira haya, injili ya Bwana inasema ilipofika wakati wa Mungu hakuna anayesema la. Mungu akipenda kukuinua atakuinua. Mungu akipenda kukuponya atakuponya. Mungu akipenda kukusimamisha atakusimamisha. Jamaa aliomba miaka mingi, lakini ilipofika wakati wa Mungu, Petero na Yohana wakapita wakienda kusali, akawaomba jamaa, akaona hao watu ni watu wenye pesa, akasema, "Naomba msaada." Petero na Yohana wakasema, "Fedha wala dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho." Nataka nikutie moyo. Yawezekana mpendwa, unaishi maisha mazuri, unaishi maisha ya starehe, unaishi maisha jinsi unavyopenda, lakini kuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kasoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ulianza vizuri, ukakuwa na biashara vizuri, kazi ya mikono yako ni nzuri, lakini imefika mahali uwete umeingia katika mashamba yako, uwete umeingia katika kazi ya mikono yako, uwete umeingia katika biashara yako ulioanza vizuri. Nataka nikutie moyo jioni ya sasa na majira haya, tunaweza kuwa tunahubiri, moyoni unasema marama ni sawa, unaweza kuwa tunakuhubiria panonenga manyeni ni sawa, lakini wacha nikwambie, Petero na Yohana walipokuwa wakipita, mtumishi huyo hakusita, alipaza sauti akawaambia, "Naomba msaada wenu." Sikia nikwambie mpendwa, hata leo umekuja katika madhabahu haya, yawezekana wewe ni mgonjwa, yawezekana umeacha mtu nyumbani ni mgonjwa, yawezekana biashara yako haiendi sawa, yawezekana kazi ya mikono yako haiendi sawa. Leo jioni ya leo, sisi hatuna fedha, hatuna wala dhahabu. Petero na Yohana akawaambia, "Hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu aliye hai, simama utembee." Jamaa akatembea, jamaa akaanza kurukaruka, jamaa akaanza kumsifu Mungu, jamaa akaanza kumwabudu Mungu. Hata wewe jioni ya leo, yawezekana una magonjwa, yawezekana familia yenu ina magonjwa. Nataka nikutie moyo, madhabahu haya hayana fedha ya kukulipa, madhabahu haya hayana fedha wala dhahabu, lakini kilicho ndani ya madhabahu haya ndicho tunachoenda kukupea. Kilicho ndani ya Uponyaji ambayo ni kazi nzuri, ambayo ni uponyaji katika nyumba yako, unaenda kupokea, unaenda kupokea. Sema amina. Unaenda kupokea, sema amina. Unaenda kupokea. Huyu jamaa kama alienda Petero,
Hange Petero hansi kuliko ratacha.
Labda Yohana hakuwa amevaa vizuri, pia Petero hakuwa amevaa vizuri. Jamaa hakutazama hayo, lakini yeye kila mtu aliyekuwa akipita
ni lazima apitie kwake, amwambie nahitaji msaada.
Ingekuwa jamaa alikuwa anaangalia mavazi,
Iguru lisukia swali tikamoseme kantu ono ni yebo yebo tekala kalo, jamaa hangepona. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa hangepona.
Lakini yeye hakuchagua tajiri.